Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nimewaletea mapishi ya donasi za Kiswahili. Yaani donasi donasi kama keki. Kwa hivyo angalia hii video hadi mwisho. Na kama huja subscribe, subscribe kwa channel yangu, pia share na wenzako. Share hii video kwa WhatsApp status zako, watu wanijue waweze kusaidika pia hao. Haya, tuanze. Hapo nimetumia siagi ama Blue Band ama margarine ama Prestige. Sawa, kikombe kimoja kama hicho. Baada ya hapo nimeweka sukari kiasi cha nusu kikombe. Vikombe nilivyotumia ni hivyo jamani, zinaitwa measuring cups. Baada ya hapo nimetumia hii mashini, sio lazima. Kama huna hii mashini tumia mchapo. Kama huna mchapo tumia mwiko wa kusongea sima. Utachanganya vizuri mpaka siagi na blue na sukari ichanganyikane vizuri, yani isiwe na ile chembe chembe ya sukari. Haya, alafu pia mchanganyiko wako ukichanganya vizuri utaona umeanza kugeuka rangi, umekuwa kama mweupe mweupe vile. Haya, baada ya hapo nitapasua mayai yangu. Napasua yai moja ukichanganya. Nimetumia kiasi cha mayai matatu. Yalikuwa ni madogo madogo, lakini kama ni makubwa, kuna mayai mengine ni makubwa, basi tumia mawili kulingana na vipimo nitakavyotumia. Mimi nilitumia mayai matatu. Unachanganya vizuri ndio uweke yai lingine. Haya, hilo ndo yai langu la mwisho nimeweka. Utachanganya vizuri kila mahali kuchanganyikane vilivyo yani. Ukiwa na kijiko ama spatula unatoa mchanganyiko huku kwa pembeni kama hivyo, uhakikishe yani umechanganyika vizuri. Ndio donuts zako zitakuwa na ladha tamu na yani mchanganyiko utachanganyikana wote kwa pamoja. Sukari itakuwa kila mahali yani. Haya, baada hapo naeka unga. Unga ninaotumia ni huu self rising. Sijui Tanzania huu unga unaitwaje, lakini mimi ninavyojua huu ni ule unga unaotumiwa kutengeneza keki ama kupika keki. Nimepima vikombe vitatu. Hapo nilipima viwili mwanzo nikachanganya. Baadaye nikaona bado mchanganyiko wangu uko maji maji, nikaongeza chingine. Haya, hii ni iliki iliyosagwa. Unaweza tumia ya unga. Kama huna usitumie, tumia vanilla. Mimi nilitumia zote. Iliki iliyosagwa na vanilla ya unga. Kama uko na ya maji weka. Kama uko na ladha yoyote ya coconut, ya pineapple, yoyote utakayopenda wewe weka. Ukiwa na ganda la limau pia unaweza grate hapo. Sawa? Haya, nitachanganya vizuri na nimeanza kutumia na spatula. Kama huna hii spatula basi tumia mwiko. Sawa? Maswali mengi jamani kwa comment section tuyapunguze. Tukiangalia video kwa taratibu mpaka mwisho maswali yanapungua. Maswali ya kurudia rudia. Nitachanganya vizuri kama mnavyoona ulikuwa bado uko maji maji. Na ndio maana nikaongeza kikombe cha tatu cha unga, na kikombe chenyewe nilieka polepole yani, sikuweka wote kwa pamoja. Kama hivyo nilieka kidogo, nikatoa mchanganyiko ili nianze kuchanganya na mkono. Hakikisha mkono wako pia ni msafi. Haya, changanya vizuri mchanganyiko, usiwe mgumu sana na usiwe maji maji. Ukiwa maji maji zitakutatiza wakati wa kusukuma, wakati wa kuzi shape na wakati wa kuchoma. Haya, mchanganyiko wangu uko tayari kama hivyo. Nimetumia vikombe vitatu vya unga wa self rising. Mahitaji yote nitaweka kwa description box, mahitaji na kiasi nilichotumia. Hapo nimeweka unga kwa mahali pangu pa kufanyia kazi na nitaweza kusukuma. Sitasukuma nene sana na sitasukuma nyembamba sana. Alafu pishi hili ni zuri sana wakati Tunakaribia Ramadhani. Yaani unaweza pika hizi donuts ukaziweka, ama unaweza kanda huu unga ukaweka kwenye friji na utakurahisishia kazi. Pia ni nzuri sana kwa breakfast na snacks. Mimi nimetumia hiyo glass. Unaweza tumia kikombe chochote kama uko na donut cutter vizuri zaidi. Mimi nilitumia hiyo glass, nika shape, nikatumia na kifiniko cha chupa ndio nipate a complete shape of donuts. Sawa? Kama hivyo, ufiniko ndo huo. Nimeweka unga ama nimepaka unga ili usiweze kuganda, ndio nirahisishie kazi. Takata kama hivyo, nitatoa, nitaweka pembeni. Nitarudia hiyo process mpaka nitakapomaliza kukata donuts zote. Haya, hapo nimeweka mafuta kwa moto, yasiwe ya moto sana, yasiwe ya baridi sana. Baada ya hapo nimeweka donuts zangu taratibu, na ukipika donuts mafuta yatafanya povu kwa sababu ya yale mayai. Ukitumia mayai mengi, mapovu yatakuwa mengi. Kama mimi mayai yangu I think yalikuwa makubwa na ndio maana yakafanya povu. Haya, unazipika mpaka zinakuwa golden brown, lakini isiwe ile brown yenye zisiive sana, yani rangi isigeuke sana, yani zitatisha, zitapendeza. Unazipika kwa kama dakika 3 ama 5 kulingana na moto wako mpaka zitakapoiva kama hivyo. Alafu utazitoa, utaziweka pembeni ili zichuje mafuta na zipoe. Pia unaweza paka, unaweza zicoat yani na icing sugar, lakini mimi sikuwa nayo, basi ilibidi nimezikula tu hivi hivi. Donuts hizi ni tamu, yani zinakaa kama keki. Sijui ni kwa nini nilisahau kukata niwaoneshe ndani, lakini zilikuwa tamu, yani hazikuchukua muda, ziliisha zote. Asanteni kwa kuangalia, bye.